Mimi nikwambie, nchi au taifa lolote, jimbo lolote, kata yoyote, familia yoyote, ukitaka ijitawale vizuri ni elimu.
Naam.
Ni elimu.
Watu waelimike.
Waelimike. Mimi natafuta mwanafunzi bora kitaifa toke Ushetu. Natafuta hicho. Ndio maana siona hivi, sio kwamba ndo nimeanza kwenye mahafali. Nilishaanza siku nyingi. Napita kwenye shule, nakutana na wakuu wa shule, nakutana na wazazi, nakutana na bodi za shule, nakutana na wanafunzi. Nawaambia nahitaji division 1, sio ajenda nyingi. Sihitaji sio point ngapi, lakini cha kwanza division 1. Swala la point linafuata. Ya point 7, point 8, point 10. Na leo nilikuwa Kisuke, ni wameniahidi wanafunzi. Wanagonga division 1 za point 7 za kuanza kumwaga. Na nimewaambia kwamba division 1 yoyote bila kujali point kwa jimbo zima la Ushetu 200,000 kwa wanafunzi.
Sawa sawa.
Division 1 ya point 7 9 500,000.
Ndio kutwa sisi tunasoma hapa ilikuwa raha.
Sasa nyinyi mliwahi, lakini pia tunaweza kaja tukaanza kufanya.
Tukaanza upya.
Kwa hiyo niwaambie wananchi wa Ushetu wote kwamba hili la elimu lazima tulisimamie. Tulisimamie na tunaanzisha kambi za kielimu kwenye jimbo lote la Ushetu. Kuanzia mwanafunzi wanapoenda darasa la 7 watakuwa na kambi. Wanaofanya mtihani wa form 2 utakuwa na kambi. Wanaofanya mtihani ya form 4 utakuwa na kambi zao. Na kambi zile zitaendelea kulishwa na wazazi na usimamizi wa hali ya juu sana. Ndio maana nikawaambia wazazi wote, nimewaeleza tunakopita kote, na naanza kukutana pia na maafisa elimu wote kwenye jimbo la Ushetu. Hakuna kumwozesha mwanafunzi aliyemaliza form 4. Hata kama ameshindwa, tunawapeleka kwenye vyuo vya VETA wakajiendeleze. Nimewaambia kabisa kwamba tukibaini, na watendaji wa kata nimewaambia, tukimbaini aliyefanya hivyo tunakamata, iwe kwenye waliohusika, hata kamati ya harusi tuna wote aliyefika.
La harusi. Mpaka DJ.
Hakuna cha mambo hayo wala cha chips, nimeshawazuia. Wakupelekewa chips sio wanafunzi wa Ushetu. Watafutie watu wengine wa kuwapelekea chips. Sijui chips, sijui mishikaki mingapi, sijui tuwekee sijui tomato. Hakuna kwa wanafunzi wa Ushetu. Wanafunzi wa Ushetu ni darasani na kusoma na maparage yanawasubiri yanawatosha.
Naam.
Ndio chakula chetu.